Mambo vipi mpenzi mtazamaji, niko hapa katika maeneo fulani ya Maweni ambako timu ya Teita Estate imeshafika kwa ajili ya mechi yao ya kesho ambayo watakuwa wanakutana na timu ya Beach Bay, alafu kesho kutwa siku ya Jumapili watakuwa wanachuana na ile timu ya nazungumzia Inter Dabaso kule Watamu. Sasa hapa tuko katika kaunti ya Kilifi na washafika mwendo wa saa 11 tayari walikuwa washafika katika kaunti ya Kilifi kwa ajili ya matayarisho ya mechi yao ya kesho ambapo watakuwa wanachuana na timu ya Beach Bay. Mambo vipi mkufunzi?
Mambo yako shwari. Tunafurahi sana kuingia katika anga za Malindi. Environment naona iko sawa, weather ni mzuri na tunashukuru Mungu kutufikisha salama. Naam.
Wanakuitaje?
Wananiita Mohamed Hassan ama kwa jina lingine wananiita mzazi mzoefu. Mimi ni mkufunzi wa timu ya Teita Estate.
Wewe ni mkufunzi wa Teita Estate na unasema kwamba wewe ni coach mzoefu. Msimu ni wa pili huu.
Msimu ni wa pili na record si mbaya.
Record Simba.
Record si mbaya. Tulimaliza nafasi ya tatu ambayo ilikuwa na kind of resistance from other teams, lakini this time round naona tukiweza. Naam.
Umesafiri na wachezaji, nimeona kulikuwa na wachezaji wengi sana wameshuka kwenye ile basi. Umesafiri wangapi leo?
Nimesafiri na wachezaji kawaida, si tukija mechi ya wetu nabeba wachezaji 20 ili tuweze kupumzisha wengine wakiwa wamechoka, ama huwezi jua mambo ya mpira, unaweza kuta mtu ana injury, mwingine ana red card. Tunajazilia na hao wawili ambao tumewabeba extra.
Okay.
Yes.
Umetoka saa ngapi kule Taita mpaka?
Tulitoka around saa 4 lakini hatukuwa na haraka ya kufika, bali tulikuwa tukienda tukipumzika pumzika barabarani ili tuweze kufika on time. Tumefika saa 10 na dakika 59 hapo, tuseme saa 11. Naam.
Labda matayarisho yakoje kuhusiana na mechi ya kesho?
Tumejitayarisha ya kutosha, kwani tulichapwa tukiwa nyumbani na hatujafurahia, kwani imekuwa ni mechi ya kwanza katika miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa na Teita Estate, ndio tulifungwa na Simba Apparel. They were worthy opponents kwa sababu walitoka ligi ya juu. Walitumia uzoefu wao kuweza kutuchapa, lakini wachezaji wangu wali learn something.
Okay.
Yeah.
Okay. So far three matches mmeshinda, mmepoteza moja.
Tumepoteza. Target yetu ilikuwa out of the first 8 matches tuwe na around tushinde game 7. That is 21 point. Bado hatujapoteza. Yeah, tuko kwenye ile target, ni kwamba tu sasa tusifungwe. Tumalizane na hiyo point zetu 21, tuone vile itakuwa.
Msimu uliopita uliwahi kutana na Beach Bay, ilisafiri ikaja huko Teita Estate, mkaja mkacheza nao. Msimu huu mnakutana nao tena, mmejiandaa vipi? Maanake kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya players ambao kule wameondoka ondoka.
Wachezaji wao, mimi timu yangu iko intact. Apart from beefing up niko na wale wale wachezaji wangu. Lakini nime beef up ambayo kwa position ambazo zilikuwa zinanitatiza. Sikuwa na creative midfielder katika msimu uliopita ambao nimeenda nikachukua mmoja, nikachukua defender mmoja mzoefu na nikachukua safu za mbele pia nikachukua mmoja mzoefu na goalkeeper pia nikachukua mmoja mzoefu ambayo bado hajafika hajatujoin bado, lakini niko na magolikipa wangu wawili ambao nimekuwa nao last season. Kwa hivyo I think kikosi yangu kiko imara.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Labda kuna watu ambao wanajaribu kuulizana. Sasa hivi ukiangalia Div 2 timu nyingi sana, ukiangalia timu za kaunti ya Kilifi sana sana zina struggle in terms of finances. Vipi kule Teita Estate?
Teita Estate is a limited company, na if you know what a limited company inamaanisha, ni watu ambao ufadhili wao ni mkubwa kwetu sisi kama wachezaji na maofficials. Team is fully sponsored. It is under a budget ambayo tunamshukuru madirectors wetu na farm administrator wetu kwa kutuwezesha kwamba sisi hakuna wakati utasikia Teita Estate imepeana walkover ama hakuna wakati utasikia wachezaji wangu wameenda bila allowance ama hawajasafiri kwa sababu ya hili ama lile. Inaonyesha ya kwamba Teita Estate imejitolea kabisa kutusponsor na ni shukurani kwao. Naam.
Sawa sawa bwana, tunaungana pia na captain wa timu ya Teita Estate, wamesafiri all the way from Taita Taveta kule. Wamekuja huku wanasema kwamba wanataka kuchukua alama tatu kama vile mkufunzi alivyokuwa anazungumza. Vipi kuhusu captain, unakuitaje kaka?
Wananiita Gideon Mwamburi aka Jeshi.
Jeshi. Mechi kesho mnakutana na Beach Bay. Mnawajua hao kweli?
Beach Bay Kikumbuka kama msimu uliopita tulitokaga na wenyewe draw na tulikuwa tuko na ready sisi. This time mimi naona tu ataokota tu, lazima tuwafunge
Wale pale nyumbani Mjana Heri, wajua wako nyumbani wale, mbele ya mashabiki wao wote wale.
mbele ya mashabiki zao wote, yani lazima tuwafunge tu, hatuja kuja kubahatisha. Sisi ni Teita Estate, tumekuja kuchukua point, yani huu msimu ndo tunataka kupanda.
Kocha anasema mbinu kubwa ya nyinyi kupata ushindi ni mazoezi na vitu kama vile. Wiki hii wewe kama mchezaji mmejiandaa kiasi gani?
Tumejiandaa vizuri, yani nasema tumejiandaa vizuri. Hata ingekaa inawezekana ungekuja uangalie game.
Kesho bila shaka mashabiki wote ambao wako katika kaunti ya Kilifi watakuwa wengi wanapatana pale Mjana Heri kwa ajili ya hii mechi dhidi ya Beach Bay. Kwa hivyo nikutakia kila la heri bwana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Okay, pia coaches nikutakia kila la heri bwana. Kesho tutakuwa tuko pale kutazama mechi. Unatuandalia burudani gani?
Mtaona, wajua hakuna haja ya kujisifu sana sana, sisi Teita Estate hatuongei. Hata ukiangalia kwenye mitandao sisi tunatukano, lakini si tu kimya tu. Tunawakaribisha na tunafurahia pia media. Media for now I think last season na this season nimeona kuna wanaamka. Media zote tunawashukuru, Lulu FM tunawashukuru. Na muendelee na hiyo kazi, mnafanya kazi mzuri kuweze kueneza michezo katika hii region yetu ya Coast.
Kuna mtu ambaye alikuwa anazungumza awali katika zile habari ambazo nilikuwa niko nazo kwamba kule Taita Taveta bwana, viongozi ndio ambao somehow wanafeli kwenye kuhakikisha kwamba kuna viwanja na miundo msingi kwa ajili ya wachezaji wacheze vizuri kule. Je, wewe unalizungumzaje kama mkufunzi?
Muundo msingi sana sana inatokana na serikali na serikali haiwezi fanya bila policy. We just shout, lakini at the end of the day miundo msingi ni sisi kama wananchi tuambie serikali yetu kuu ama serikali yetu ya ugatuzi iweze kuweka policy ambayo ni ya sports. Once tutakuwa na policy ya sports ndio tunaweza kuwaweka hao leaders wetu accountable. Sasa hii hata ukisema uwanja haijatengenezwa na hatujui ni pesa ngapi ziliwekwa, hatuwezi pata anything. Lakini tukiwa na ukweli na uhakika ya kwamba uwanja umewekewa milioni 3, itabidi tuulize hiyo milioni 3 imeendaje. Tuache siasa mingi za mitandao na tuwe katika mstari wa mbele katika kujua haki zetu na vile tunaweza tetea haki zetu kama Wanataita.
Haya, waambie Beach Bay ndio hao hapa, waambie ujumbe wako ni upi kesho, unaupataje na unafanya vipi?
Mambo yote huwa imepangwa na Mwenyezi Mungu. Tunakuja kuchukua points, inshallah tutawafunga zote tatu, hata si tatu ni sita, kwa sababu tuko na game nyingine pia on Sunday ambayo tunacheza na Intadabasu katika Intadabasu Primary.
Zote tatu.
Kwa hivyo nimekuja hapa kuchukua point 6 mimi na wachezaji wangu na maofficials wangu ambao pia tumewaacha nyuma, wana ari ya kuona ya kwamba tumepata hizo point 6.
Okay, ndo hivyo. Hii ndo ile timu ambayo ilikuwa inaitwa Team X msimu uliopita. Msimu huu ndo Teita Estate. Msimu uliopita ilikuwa ni Team X.
Kibex. Na ilisumbua.
Msimu ilisumbua sana msimu uliopita, na kwa hivyo kesho bwana itakuwa ndo hivyo, wanacheza na Beach Bay, alafu kesho kutwa watakuwa wanacheza na Inter Dabaso. Sijui umejiandaje kama shabiki kutazama mechi hizi mbili za hawa vijana wa Taita Taveta, maanake sasa hii Taita Taveta timu ni tatu katika Div 2. Tuko na Kamtonga, tuko na Junior ambao Junior alikuja akapiga sare na wakashinda kule Mariakani. Sijui hawa wenzetu wa Teita Estate wametuandalia nini. Tukutane kesho.